Pata habari na mastori kibao ya town. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Heshima yako.
Nashukuru sana na heshima yako pia.
Ah, umependeza sana.
Asante, nashukuru na wewe umependeza pia.
Ni msimu mwingine tena wa Swahili Fashion, kitu gani ambacho tunaenda umekiona kwamba ni kizuri tunaweza kukipokea?
Kwa mwaka huu fashion design inakuwa takriban miaka 11 au huu ni mwaka 11, kila mwaka unaona inakuwa. Na lakini kingine cha mwaka huu uliona kulikuja na flavor kidogo, watu walidhani kwamba watu kwenye mambo ya fashion tu ni wale wenye mwili fulani fulani, lakini umeona watu wazima na mili yao mambo fulani fulani. Kwa hiyo nimeleta flavor ya tofauti. Lakini kwa mara ya kwanza mkurugenzi wa Baraza la Sanaa la Taifa amepata tuzo Lifetime Achievement, tuzo ya heshima sana katika swala hili la ubunifu. Lakini vile vile naye alikuwa jukwani. Kwa hiyo ni heshima sana kubwa kwa Baraza la Sanaa, si wasimamizi tu, lakini vile vile haya mambo tumo.
Yes, kwa upande wangu tumemwona Jokate akiwa amepata tuzo, ni jambo zuri. Tunaona waheshimiwa wanaingia kwenye swala la masuala ya fashion. Pia kama ulivyosema BASATA, pia kuna mmoja ambaye ameshiriki. Vipi kwa upande wako mheshimiwa?
Usisahau kwamba Jokate ni msanii, ni mwanasanaa 100%, ni mbunifu. Unaona, kwa hiyo yule ni mdau mmojawapo wa sanaa, licha ya kwamba ni mheshimiwa DC, lakini yeye yupo kwenye industry hii. Kwa hiyo yeye kuwepo na kupata tuzo sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo waheshimiwa, nashukuru wengi wanaingia kwenye sanaa kwa ujumla wake. Ukiona wengine wana organize matamasha mbalimbali tena ya ngoma za asili, tamasha la Tulia Traditional Festival, alafu kuna tamasha lingine la daktari wa chuo kikuu Kedmon Mapana la muziki wa asili. Yapo matamasha mengi na waheshimiwa wengi au watu wanajua kwamba wanakuja sasa kujua kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine na ina umuhimu wake.
Yes, so far tumeona kwenye music industry Diamond na Rayvanny nyimbo yao ilivyofungiwa. Baadhi ya hao wasanii Diamond aliandika caption ndefu sana ambayo of course watu wengi waliona ni kitu cha msingi sana baada ya kuona kuandika kwamba kuna tamasha ambalo alikuwa amelilenga, lakini pia kama taifa kulikuwa kuna mapato ambayo yangeyapata kupitia hiyo nyimbo. Huwa mnaangalia nini sasa ukiachilia mbali maadili na vitu vingine na kosi kama hizo hapo?
Brother, labda watu wanachanganya mambo. Unaweza unafanya vitu vya ajabu vichafu ukapata fedha. Sasa unaangalia fedha au unaangalia utu? Fedha namna ile sidhani kwamba hata serikali kwamba wana entertain utukane tu au uimbe matusi matusi tu kwa sababu unachangia pato la taifa. Sasa ingekuwa hivyo tungeruhusu vitu vya ajabu na vingine juzi vinapigiwa kelele, vinapigiwa kwamba kwa Tanzania hatujafikia hapo. Umeona Mheshimiwa Makonda anazungumzia masuala fulani hapa, sio haturuhusu, hatuangalii fedha hapa. Tunaangalia sisi utu kama sisi wa Tanzania. Kama ni swala la kulipa kodi, kila mtu analipa kodi. Huwezi kuweka kitu ambacho kinakinzana na sheria na kanuni alafu ukasema kwamba kwa sababu unalipa kodi uachiwe tu.
Swali la mwisho labda, tumetoka kwenye 4G sasa hivi tunaenda kwenye 5G. Teknolojia inakuwa zaidi. Je, nyie kama BASATA mmejipanga vipi kuhakikisha sasa mnaweza mkacontrol system nzima ya music lakini ya sanaa nzima, kwa sababu tunaona katika kama nyimbo ya Diamond na Rayvanny imefungiwa lakini mtaani inapigwa. Ni kitu ambacho
Unajua watu wasichanganye, kuna sheria baraza ambayo inasimamia sanaa, lakini kuna sheria zingine. Kwa hiyo alafu kuna swala la mmomonyoko wa maadili. Wewe ule wimbo unaweza kupiga nyumbani kwako ukiwa peke yako, unaweza kupiga. Unaweza kupiga mbele ya mama yako kama mnaheshimiana, au shangazi yako, au ukaenda kwenye kadamnasi wewe unajitambua ukaweza kupiga. Kuna vitu ambavyo tunasema teknolojia ni nzuri kweli, lakini inategemea kitu gani unaweka kwenye teknolojia. Ukiweka uchafu, teknolojia itakusaidia kusambaza huo uchafu. Ukiweka maadili, kitu ambacho wewe unajipresent vipi, hata kwenye media kuna ethics, kuna kazi, kuna taratibu za kazi. Kwa hiyo swala la teknolojia, makuzi ya teknolojia, tutumie teknolojia kwa kujipromote sisi kama Watanzania, lakini tusiangalie fedha zaidi, tuangalie utu zaidi, tuangalie wewe ni nani, msanii, kwa role yako, nafasi yako katika jamii ni ipi. Kwa hiyo swala la teknolojia ni nzuri kweli, Lakini ubovu ni namna ya matumizi ya teknolojia.
Yes, neno la mwisho.
Neno la mwisho nasema Watanzania na wasanii kwa ujumla wote tujitambue sisi ni Watanzania. Haitakaa hata siku moja tu ya Marekani. Mwalimu Kambarage Nyerere alisema, mwasisi wa taifa hili, taifa lisilokuwa na utamaduni ni taifa mfu. Sisi bado ni Watanzania, tutaendelea kuwa Watanzania na ni vizuri kujipambanua kama Watanzania mahali popote. Nyani hata siku moja hawezi kugeuka kuwa mbwa.
Bwana, mimi naitwa Bonish David na hii ni The Minutes TV.
Pata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa.